Ya utakaso.
Today, we dive into the sanctification stage.
Tulianzia hatua ya kuhesabiwa haki. Tulianza na hatua ile ya upatanisho.
We began by reconciliation.
Tukaja hatua ya kuhesabiwa haki.
We came to the second stage of justification.
Leo tunakuja kwenye utakaso.
And today we dive into sanctification.
Habari njema ni hii.
The good news is that the first and second,
Hatua ya kwanza, hatua ya pili ni mbingu zinahusika.
it is the heaven.
Hakuna ambaye aliandika barua Yesu njoo nifie.
Nobody wrote a letter for Jesus to die for us.
Na jana nikawakumbusha
And I reminded you right yesterday,
mpango huu uliwekwa kabla ya misingi ya dunia kuwepo.
because this plan was put in place before the foundations of the earth.
Sio kwamba baada ya dhambi kuingia.
It's not after the sin entered.
Ndio maana nina ujasiri wa kuhubiri mpango wa ukombozi,
No wonder I have this very courage to talk about the plan of salvation,
maana mpango huu utakamilika.
because this plan is going to be accomplished.
Kwa nini?
Why?
Ulipangiliwa kwa hatua zake kabisa vizuri mno.
Because it was appropriately put in place.
Kwa hiyo mbingu zikafanya mambo kutupatanisha,
So divinity put in place this plus to reconcile us.
halafu tukahesabiwa haki.
And we were justified.
Sasa Biblia bado inatupatia safari ya kuingia kwenye utakaso.
Yet the Bible takes us into a journey all the way into sanctification.
Na nataka nikutie moyo.
And I want to encourage you.
Wakristo wengi watapotea kanisani
Many Christians get lost in the church
maana wamekomaa na hatua mbili za kuumbiwa moyo mpya.
because they are stuck to only two steps:
Upatanisho,
reconciliation,
alafu wakakomaa na kuhesabiwa haki.
and they end up to justification.
Nataka nikutie moyo, bado zingine mbili.
I want to encourage you, yet you still have the other.
Na leo nitakuingiza hatua ya tatu.
And today we are going to dive into the third step.
Fungua nami kitabu cha Warumi sura ya 7.
Would you kindly go to Romans chapter 7?
Kitabu cha Warumi sura ya 7.
Romans chapter 7.
Kuna habari njema sana Mungu atamani kusema nasi mchana wa leo.
There is a good news over here.
Na hapa sasa
And at this very juncture,
tunaanza kuingia kwenye hatua unayoifanya wewe.
we want to dive into a step which is your responsibility.
Kote hapa mbingu zinafanya zenyewe kabisa.
With the other steps, it is the heaven which does all that.
Ila hapa mwanadamu anaanza kushughulika yeye.
But at this juncture, it is a human being who is responsible.
Ila habari njema ni hii,
The good news is that
bado Yesu hatuachi peke yetu.
Jesus never abandoned us.
Bado yuko nasi.
He's still with us.
Sikiza vizuri.
Listen.
Kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 7
Romans chapter 7,
na fungu la 14.
verse 14.
Fungu la 14.
Verse 14.
Anasema,
Third,
kwa maana tunajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Hapa Paulo anashughulika na jambo gumu kidogo.
Paul brings something very difficult.
Maana ukianzia mafungu yaliyotangulia,
Beginning from the previous text,
analia kwamba yeye mwenyewe hajielewi.
he says it's like he's unaware of himself.
Na unajua kwa nini hajielewi?
Why is he unconscious of himself?
Anasema kwamba lile jema ambalo anataka afanye
He says that good he wants to do, he can't do it.
hawezi kukifanya, ila yale mabaya ambayo anayachukia,
But the evils, he hates them.
anasema hayo ndiyo anayafanya.
He says that's what he does.
Yaani kwa lugha rahisi ni hii, kila anavyokomaa kuacha dhambi
In other words, every time he struggles to forsake sins,
ndio anajikuta ameingia dhambini tena.
he finds himself going back to sin.
Kwa hiyo hapa lazima alie.
So he must weep.
Halafu saa hiyo
And right now,
ameshapatanishwa
he has been reconciled
na ameshahesabiwa haki,
and he has been justified.
ila bado mambo ambayo anayafanya
Yet what he does,
anakuta anafanya mambo ya ovyo,
he finds himself doing stupid things.
halafu anakimbia anaenda kwa neema ya Yesu.
And he runs. He goes to the grace of God.
Anapokimbia kwa neema ya Yesu,
When he goes to the grace of Jesus,
anasema ameuzwa chini ya dhambi.
he says he has been sold to sin.
Na alipokuwa anauzwa chini ya dhambi,
And when he was sold under the sin,
anajua Masihi anakuja.
he knew that the Messiah had come.
Maana hapa kuna Hawa anatunda,
Because there is Eve with a fruit,
hapa kuna Mary amemleta Masihi.
there is Mary bringing forth the Messiah.
Kwa hiyo anapoona hao wamama wawili
When he sees the two women,
anaona mbele yake,
he sees before him,
anaona kana kwamba Mary anamlegezea mambo kwenye maisha yake ya Kristo.
he sees that Mary is simplifying things in his Christianity.
Sasa nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Hapa kuna Hawa,
There is Eve here.
hapa kuna Mary.
There is Mary here.
Na Paulo yanalia anasema anajikuta chini ya utumwa, ameuzwa chini ya utumwa wa dhambi.
And Paul cries. He finds himself being sold under the slavery of sin.
Na kwa maana hiyo sasa anaitumikia dhambi.
In that way, he's being enslaved into sin.
Sasa anamwona Masihi amekuja.
He looks at the Messiah.
Na Masihi anapokuja,
When the Messiah comes,
Paulo anategemea kupata dezo fulani.
Paul expects to get some relief.
Yaani anaona kama Masihi amekuja,
Having heard that the Messiah has come,
amechukua dhambi ya ulimwengu wote.
who takes away the sin of the world.
Na ndivyo Yohana alivyomtambulisha
And that's the way he was introduced by John
kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza
in the first chapter of John, verse 29.
fungu la 29. Anasema siku ya pili amuona anakuja kwake.
The second day, he beholds him coming before him.
Halafu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
And he says, behold, the Son,
achukuae dhambi ya ulimwengu wote.
the Lamb of God who takes away the sin.
Kwa hiyo unaona kama vile Paulo anafurahia, maana anasema dhambi zangu sasa zimeshabebwa, dhambi zangu
So it's like Paul is enjoying because the sin has been taken away by the Messiah.
Kristo amebeba dhambi zangu.
Christ has taken the sin.
Kwa hiyo anapofurahia neema ya Kristo,
As he rejoices that Christ's grace,
bado anajikuta yuko chini ya utumwa wa dhambi.
he was still under the slavery of sin.
Ikabidi asogee karibu na Masihi,
So he had to go closer to the Messiah
asikie Masihi anamwachaje achaje.
to see how the Messiah is going to consider him.
Anakutana na Masihi anamwacha hivi.
This is the way the Messiah considers him.
Mathayo sura ya 5.
Matthew chapter 5.
Nazungumzia hatua ya utakaso.
I'm talking about the stage of justification, sanctification.
Anaposogea karibu na Masihi aliyekuja
When he goes closer to the Messiah who has come,
sasa, anatamani kupata nafuu.
he longs.
Sikiliza maneno ambayo anakutana nayo.
Listen to the words he comes across.
Mathayo sura ya 5
Matthew chapter 5, verse 27 through 28.
27 na 28. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini.
It says, you have heard that it was said, do not commit adultery.
Paulo anashangilia moyoni mwake,
So Paul rejoices in these words.
anasema afadhali.
He said, oh, this is great.
Fungu la 28,
Verse 28,
lakini mimi nawaambia
but I tell you
kila mtu amtazamaye mwanamke na kwa kumtamani
that anyone who looks at a woman lustfully
amekwisha kuzini naye moyoni.
has already committed adultery with her in his heart.
Sasa hii na jamaa anachanganyikiwa. Paulo anasema hii nini sasa hii?
So Paul ends being confused. What is this?
Maana mimi nimeshapatanishwa na baba yangu.
Because I'm reconciled with my Father.
Baba yangu ameshanihesabia haki,
My Father has justified me already.
ambapo angeniambia kama baba mwanangu kula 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 raha.
It's like you just enjoy.
Ila leo anamwambia
Yet today he tells him,
kabla sijaja
before I came,
niliwaambia msizini.
I told you that don't commit adultery.
Sasa neema iokoayo nimekuja,
The grace that saves has come.
na ujumbe wangu ni huu:
And my message is that
sisemi kwamba msizini.
I don't say that you should not commit adultery.
Mimi nawaambia, ukimtazama
I tell you, if you look
alafu ukamtamani,
at the woman lustfully, you have already done it.
tayari tayari.
You have already done it.
Sasa hapa Paulo lazima achanganyikiwe.
Paul is confused completely.
Hivi Yesu umeleta neema au umekuja kutukandamiza?
So, have you brought us grace or oppression?
Maana sasa naangalia kana vile sielewelewi kitu.
I kind of understand
Maana wewe umekuja kwamba unaibeba dhambi za dunia nzima yote unaibeba.
you have come to take away the sin of the world.
Sasa mbona tena unakaza hivi?
How come are you trying to be serious this much?
Akiwa bado anashangaa shangaa,
While he is being astonished, he tells,
anawaambia hivi, nimesikia mmesema kwamba usiue.
I have heard that you should not be murdered.
Mimi ninawaambia ukimchukia ndugu yako
I tell you, if you hate your brother, you have already murdered.
tayari tayari.
You have already murdered.
Sasa swali linakuja,
So the question is,
ikiwa mambo ndio haya, tunaokolewaje sasa?
how do we go about understanding this?
Maana tayari
Because
Kristo alishamwaga damu yake na tunahesabiwa haki kabisa.
Christ shed his blood and we are completely justified.
Sasa hapa anaeleza
Yet here he expounds,
badala ya kuleta kaunafuu
instead of bringing some sort of relief,
kwamba ilinenwa usizini,
he says, it will say, don't commit adultery.
mimi nawaambieni
I tell you that.
muzini ila usibebeshe mimba. Yaani zini lakini usimpe mtu mimba.
Commit, but don't make her conceive.
Si ndio kidogo angekuwa amelegeza kidogo mzee mjema.
That brings some sort of relief, right?
Hapo ndio kidogo angalau tungefurahia hii neema.
You're being relieved a little bit.
Sasa hapa yeye anakaza kwamba sio tu ajenda ya tendo,
But he's making it more serious. It's not a question of the act.
mimi nashughulikia mawazo.
I work upon the thoughts.
Ndio maana nilikuwa nimeeleza kutangia mwanzo,
That's why I told you from the very beginning
ni lazima mawazo yetu ipate utakaso.
that our thoughts have to be sanctified.
Kwa hiyo hatua ya utakaso
So the process of sanctification
unamhitaji mwanadamu afanye yafuatayo.
requires a sinner to do the following.
Maana tunatakaswa kwa mambo makubwa mawili.
Because we are sanctified with regard to two things.
Namba moja, tunatakaswa kwa neno la Kristo.
The first one, we are sanctified by the word of Christ.
Huwatakase kwa ile kweli,
Sanctify them by the truth.
neno lako ndiyo kweli.
Your word is the truth.
Na niliwaeleza hapa, dhambi iliingia duniani
And I told you here, sin entered into the earth
baada ya neno kuondolewa,
after
baada ya neno kuwa limeondolewa.
the word was removed.
Kwa hiyo ambacho kitaleta kuondoa dhambi
So that which is going to remove
ni utakaso kwa neno la Kristo.
is the sanctification by the Christ's word.
Ndio maana anasema huwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
That's why sanctify them by the truth. Your word is the truth.
Na Yohana anasema ninyi mtaifahamu kweli,
And I can see you shall know the truth,
na hiyo kweli itaweka huru.
and the truth will set you free.
Kwa hiyo katika ajenda ya utakaso,
So in this very agenda,
hatua ya utakaso,
at the step of sanctification,
mwanadamu anapaswa kuelewa yafuatayo.
a human being has to do the following.
Jambo la kwanza, tunatakaswa kwa neno.
The first thing, we are sanctified by the word.
Nimeshasoma kitabu cha Yohana 17 fungu la 17.
We have read that in John 17.
Na fungu la pili ni kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la 16, ambapo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
The second verse, 2 Timothy, where he says, every scripture with the breath of God is Qualifying for the teaching.
Na ameeleza akasema na kumwadimisha, yani kumtia mwanadamu adabu
And to discipline a human being
na kumfanya awe kamili apate kutenda kila tendo jema.
And to make him complete, ready to do every good thing.
Kwa hiyo katika ajenda ya utakaso, katika ajenda ya kwanza ya utakaso, mwanadamu anawajibika,
So in this very agenda of sanctification, in the first agenda of sanctification, a human being is responsible, he is responsible
anawajibika kwa 100%
for 100%
kusikia neno la Mungu,
to hear the word of God.
kusikia neno la Mungu.
To hear the word of God.
Kwa nini?
Why?
Mbingu zilishafanya sehemu yake.
The heaven did the part.
Ndio maana Adamu na Hawa hawakufa mara baada ya kula tunda.
No wonder Adam and Eve did not die on spot.
Ile ilikuwa ni neema ya Bwana anafanya nao upatanisho.
That was the grace of God doing the reconciliation.
Na wakaelezwa,
And they were told,
mulianguka kwa sababu ya neno,
you fell because of the word,
mutainuka kwa ajili ya neno.
you rise because of the word.
Na sasa wakawafundisha watoto wao kwamba kuanzia leo kwenye hii familia ni neno na neno na neno na neno.
So they taught their children that from today, in the family, it is the word, the word, and the word.
Bahati mbaya sana
Unfortunately,
wakazaliwa Kaini
Cain was born
na Abeli akazaliwa, na wote wakafundishwa kwamba ili dhambi iondoke ni neno.
and Abel was born. Both were taught that in order to eradicate sin, it is the word.
Wakaambiwa sisi wazazi wenu
They were told, we, the parents of yours, we've been chased away in the garden
tumefukuzwa mle ndani kwa sababu tuliangusha neno.
because we dropped the word.
Ninyi kuanzia leo ni neno, ni neno, na ibada yenu yote ni neno.
As for you, from today, it is the word. It is the word. And throughout your worship, it is the word.
Bahati mbaya Biblia inaeleza
Unfortunately, the Bible expounds the two young men came.
wakaja vijana wawili wamekuja kwenye ibada.
They came to the worship service.
Hapa tuna Abeli, hapa tuna Kaini.
We have Abel, we have Cain.
Abeli akaleta wazao wa kwanza wa wanyama,
Abel brought the first fruits of the animals.
alafu anaitwa Kaini, yeye akasema msinipangie mimi kwenye maisha yangu, mimi ni mfugaji,
And Cain said, you don't have to plan things for me. In my life, I'm a keeper of animals.
mimi ni mkulima.
And I'm not a keeper, but I'm a farmer.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mkulima, habari ya kwamba mpaka nikatafute si habari ya kondoo na nini,
As long as I'm a farmer, the question of me going all the way to look for a sheep,
sifanyi hiyo biashara.
I won't do that.
Tukutane kwenye ibada,
Let's meet in the worship service.
nitakuja kumwabudu Mungu,
I'll come to worship God, and I'll worship Him
alafu nitamwabudu kwa dini ya mama yake Hawa. Dini ya mama yake Hawa.
via the religion of my mother Eve.
Kwa sababu dini ya Hawa,
Because the Eve's religion,
ninaomba usikie vizuri, dini ya Hawa ni dini ambayo iliondoa neno.
the Eve's religion is the religion which dug down the word.
Ndio maana Biblia inasema yule mama akaona ule mti watamanika
No wonder the Bible says, the mother saw that the fruit was pleasing,
na wapendeza macho,
and it was pleasing before the eyes.
akatua akala.
So he picked and ate.
Ninaomba usikie vizuri, ninaomba usikie vizuri.
I want you to listen carefully. I want you to listen carefully.
Mungu anatupatanisha kabisa
God reconciles us completely,
na anatuhesabia haki kabisa.
and He justifies us completely.
Ila nataka nikutie moyo,
But I want to encourage you, the grace of Christ
neema ya Kristo haituachi bila maelekezo.
doesn't leave us without any other explanation.
Ndiyo maana Adamu na Hawa
No wonder Adam and Eve,
walipofanya dhambi
when they committed sin, they were reconciled.
walipatanishwa. Ndio maana Mungu akachukua mwana kondoo
And that's why God took the lamb
na akampatia Adamu kama kuhani wa familia,
and erected Adam as the priest of the family.
Yule kondoo akachinjwa,
The lamb was slaughtered.
na alipochinjwa damu ilimwagika, na damu ilipomwagika wakavikwa vazi la kondoo.
When slaughtered, the blood was shed. When the blood was shed, they were dressed with a cloth.
Lile lilikuwa ni vazi la haki ya Kristo.
That was the righteousness of Christ.
Ninaomba unisikie vizuri haya mambo usio kachanganya.
I want you to understand very well.
Kwa hiyo wakati amehesabiwa haki, mwana kondoo amechinjwa na damu imeshamwagika na akavishwa lile ngozi kama haki ya Kristo,
And they are counted as righteous. The lamb was slaughtered, the blood was shed, and they were dressed with that very skin as righteousness of Christ.
bado Mungu akawaambia mutaishi kwa neno.
Yet God told them, you shall live by the word.
Akawaambia sadaka ambazo mutazitoa
He told them, the offerings that you'll be giving,
mutazileta sadaka ambazo zina damu ndani yake.
you'll be bringing the offerings with the blood in them.
Namba moja, hakuna anayeweza kutengeneza kondoo.
One, no one can make a sheep.
Ndio maana anasema huyo kondoo atatengenezwa na Mungu mwenyewe,
And that's why the lamb will be given by God himself.
na kwa sababu hiyo wokovu wa mwanadamu
Because the salvation of human being
hautategemea nguvu na uwezo wa mwanadamu.
won't rely on the strength of a human being.
Kwa hiyo mkija kwenye ibada, njoeni na sadaka anasema kwamba hakika wokovu ni wa Yesu Kristo peke yake.
So once you come to the worship, come with the understanding that the salvation comes from the Lord himself.
Anaitwa Kaini
He who is called Cain,
akasema hata hivyo tunaokolewa kwa neema.
he said we are being saved by grace.
Habari ya makondoo kondoo hayo,
The question on the lambs, grace is adequate.
neema ya tosha. Akachukua ngogwe,
So he took some cassava, he took some avocados, he took some watermelon,
akachukua na maparachichi, akachukua na matikiti maji, chukua na masukuma wiki kama yalikuwepo.
cabbages.
Mwanaume akajaza kapu lake,
So the basket was full.
akaenda kwenye madhabahu.
He went before the altar.
Na ninataka usikie vizuri, wameshahesabiwa haki
I want you to understand this. They have been justified.
na wameshapatanishwa na wameshavikwa haki ya Kristo, ndio maana hawajafa.
They are reconciled. And they are dressed with the righteousness of Christ. That's why they did not die.
Tukutane kwenye ibada.
Let's go and meet in the worship.
Huyu ameenda kwenye ibada, anaamini baada ya neema ya Kristo
So this has gone to the worship, believing the means of Christ's grace,
ninaweza nikaabudu ninavyotaka.
I can worship in my way.
Maana wamefundishwa.
Because they've been taught
Maana sadaka zote
all the offerings
zilikuwa zinawakilisha Kristo kuja kufa pale pale Calvary.
were pointing to the Christ on Calvary.
Ila ndume huyu mwanaume akaleta sadaka ambayo yeye ndio ameona yeye.
But this very man brought the offerings he considered to be the right one.
Biblia inaeleza kitu kitamu kidogo.
The Bible brings in something sweeter.
Mungu akawaangalia wote wawili,
God considered it, both of them.
akamwangalia Abeli,
He had a look at Abel
akamwangalia na huyu anaitwa Kaini.
and Cain as well.
Ile sadaka akaziangalia,
So he beheld, he said,
akasema kwamba sadaka ya Abeli
Abel's offering
imetolewa kulingana na neno.
has been given in accordance with the word.
Bwana akakubali ile sadaka.
And so the Lord accepted the offering.
Ninaomba unisikie vizuri.
I want you to listen carefully.
Ninaomba usikie vizuri.
I want you to listen carefully.
Sifundishi wokovu kwa matendo.
I don't teach salvation by deeds.
Ninafundisha haki kwa imani.
I teach righteousness by faith.
Ila haki ya imani ambayo itakuingiza mbinguni,
Righteousness by faith, that's going to make you enter in heaven.
ambayo haitakuacha njia panda.
That which won't leave you in the crossroad.
Subiri nikutie moyo.
Let me encourage you.
Bwana akaikubali
The Lord accepted it.
sadaka iliyotolewa.
The offering that was given,
Baadaye Paulo anaandika anasema,
Paul later on writes,
kwa imani Abeli alimtolea sadaka.
by faith, Abel gave offerings.
Alitoa kwa imani.
He gave offering by faith.
Nini maana ya imani?
What does it mean?
Warumi sura ya 10.
Romans chapter 10,
fungu la 17.
verse 17.
Anasema Warumi 10 fungu la 17.
He says, Romans 10:17.
Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia,
He says, therefore, the source of faith is by hearing.
na kusikia huja kwa neno la nani?
And hearing comes by the word of.
Nataka niwatie moyo, pamoja na kupatanishwa,
I want to encourage you, notwithstanding the reconciliation,
pamoja na kuhesabiwa haki,
irrespective of the justification,
hatutatakaswa kwa mitazamo yetu.
we won't be sanctified by our own attitude.
Tutatakaswa na neno, na neno la Mungu peke yake.
We'll be sanctified by the word of God and the word of God only.
Nataka nikutie moyo wale wote ambao leo wanaweza wakawa na dini ya aonavyo yeye.
I want to encourage you. There are those people who can have the religion as they wish.
Hawa ni wafuasi wa Kaini,
These are the Cain's followers.
na ninyi mnajua matokeo ya Kaini.
And you know the consequences of Cain.
Dini ya kuona kwamba yani unaamua kufanya ibada,
The religion in which you just decide to hold the but in actual sense,
ila ibada yako unaisingizia neema,
you pretend to be connecting it to grace,
alafu unaamua kufanya unavyotaka.
yet you do the way you desire.
Yaani unaweza ukaamua
You can just make a decision.
siku ya Sabato, unaweza ukaamua ufanye vitu vyako tu, yani hauna pressure.
On Sabbath, you just do anything.
Unaenda sheli na gari lako,
You go to a filling station with your, you buy the diesel,
weka hapo ya shilingi 10,000 bro, halafu unalipa kabisa na wala sio dharura.
you pay, and it's not even an emergency.
Halafu ukija hapa kwamba tunaokolewa kwa neema.
Yet you say, we are saved by grace.
Nataka kuwatia moyo mchana wa leo, hakuna neema inayoiangusha kweli ya Mungu chini.
I want to encourage you this afternoon. There's no such a grace that drops down the truth.
Na ndio maana sasa Adamu na Hawa walipofanya dhambi walipatanishwa, wakahesabiwa haki, lakini kuhesabiwa haki kwao haikuondoa neno la Mungu.
Adam and Eve, when they committed sin, they were reconciled. They were counted righteous. But their justification did not eradicate the word of God.
Nataka nikutie moyo, hakuna neema, hakuna haki ya Kristo
I want to encourage you. There is no grace. There is no righteousness of Christ that is likely to eradicate the word of God.
inayoweza kuondoa neno lake. Haki ya Kristo na neema ya Kristo itamwezesha mwanadamu
The righteousness of Christ, together with Christ's grace, will enable a man
kutii ukweli wa Mungu.
to confess the truth of God.
Ukiona unayo neema ambayo unaweza ukasema kama hii mimi nimeokolewa kwa neema, na unafanya unavyotaka,
If you have grace and you do the way you wish,
ni kutie moyo.
I want to encourage you.
Usiseme nimeokolewa kwa neema.
Don't claim to be saved by grace.
Sema nimepotezwa na neema.
Say, I've been kind of misled by grace.
Wale waliookolewa kwa neema, jambo la kwanza sema wataisikiliza Injili.
Those who are saved by grace, they'll hear the gospel.
Wataisikiliza Injili.
Hear the gospel.
Unajua mimi leo nikiangalia washiriki,
Looking at the members today,
saa zingine kama mchungaji ninapata mashaka makubwa sana.
I'm being doubtful sometimes.
Lakini baadaye ninaamua na komaa kwamba ngoja nipambane na hali yangu.
And sometimes I keep on struggling because
Kwa sababu hatuwezi tukatakaswa na hadithi.
we cannot be just be sanctified.
Hatuwezi tukatakaswa na tamthilia.
We cannot be justified by the films.
Hatuwezi tukatakaswa na maigizo.
We cannot be sanctified by movies.
Hatuwezi tukatakaswa na kuelewa wachezaji wa mpira miguu.
We cannot sanctified by the players of football.
Tunatakaswa na neno, na wale wote ambao Bwana anawapatanisha, halafu Bwana amewahesabia haki, watatulia katika neno lake.
We are sanctified by the word. And those who are being reconciled, who are justified, will just remain on his word.
Kuna saa unatamani kutoa machozi.
Sometimes I just end up crying.
Sijui hapa chuo kikuu, maana hapa kuna wasomi.
I I don't know about here, but many churches,
lakini makanisa mengi inapotolewa taarifa ya shule Sabato waliyesoma Biblia,
whenever records about those who read the Bible,
unatamani kutoa machozi.
you're likely to cry.
Unatamani kutoa machozi.
You're likely to cry.
Kusema jamani, waliosoma Biblia za kwa mpango,
How many read the Bible?
unakuta kanisa lenye washiriki 3,000
A church with 3,000 members, if those who read are 10,
wakifika 10, mpaka na huyu anayechukua taarifa, yani wapeni amina jamani, wapeni amina.
a big amen will be given.
Siku moja nikamkemea na mimi nina kierere.
Am I being overexcited?
Nikamkemea mmoja anasoma taarifa pale ya Sabato, waliosoma lesoni hakuna.
I rebuked a person reading the record about those who read the quarterly, none.
Nikamwambia kwamba nani aliyechukua taarifa Sabato iliyopita?
I asked who took the very record last Saturday.
Akasema ni mimi.
The person raised their hand.
Nikamwambia njoo hapa.
I called Demoha.
Akasema ulisema waliosoma ni wangapi?
I said, how many read the quarterly?
Hakuna mchungaji.
There was nobody.
Hakuna.
Nobody.
Na wewe ukusoma?
Didn't you read as well?
Na mimi sikusoma.
Yes, I didn't read.
Sasa ulikuwa unachukua taarifa za nani kama wewe mwenyewe hujasoma?
So why do you take all the records?
Maana angalau tazama aliyesoma Biblia angalau mmoja wewe.
At least the one who read the Bible,
Yaani na wewe unakuja kutuhoji sisi wewe mwenyewe hausomi.
you try to examine us only to find that you don't start as well.
Nikamwambia taarifa nikisikia tena
If I do hear the same report,
atuandikie moja, wewe kasome.
you should go and start as well.
Sasa ikiwa hawa watu hawa ili wapate utakaso wanatakaswa na neno la Mungu, na hili neno la Mungu halimo kwenye mioyo yao,
If these people, in order for them to be sanctified, they are sanctified by the word of God. And the word of God is not in their hearts.
wanatakaswaje sasa?
How do they end up being sanctified?
Wanatakaswaje?
How are they sanctified?
Na sasa hivi kuna makanisa ndani ya kanisa.
As for now, there are churches within churches.
Yaani ukishangaa hapa mchungaji unachunga kanisa hapa, unachunga makanisa ndani ya kanisa.
You might be pastoring churches within churches.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Neno halimo.
There is no word.
Neno halimo.
No word.
Hamuna neno.
No word.
Watu wote ambao wametakaswa wakahesabiwa haki wana neno ndani yao.
All those who are sanctified have got their word.
Na bahati mbaya sana leo Wakristo walio wengi sana ni kweli wamepatanishwa,
And unfortunately, many Christians, it's very true, they are reconciled.
ni kweli kabisa wamefanyiwa, wamehesabiwa haki,
It's very true, they are justified.
ila bahati mbaya hawajatakaswa, na kama matokeo yake
Unfortunately, they are not sanctified. As a result, they won't get it to heaven.
hawataingia mbinguni, hawataingia mbinguni, na dhambi haitakoma.
They won't make it to heaven. And the sin won't be eradicated in them.
Kwa hiyo wale wote waliotakaswa
Therefore, those who are sanctified
wanapaswa kuiamini Injili,
ought to believe in the gospel.
wanapaswa kuiamini Injili.
They are supposed to believe in the gospel.
Maana hatua ya utakaso, tunatakaswa kwa neno.
Because this very stage of sanctification, we are sanctified by the word.
Ndio maana anaandika Paulo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 na lile fungu la 6, anasema yeye amwendeaye
No wonder Paul writes in Hebrews chapter 11, verse 6. He says, he who goes to him
lazima amini kwamba
must believe that God is there, and
Mungu yupo na anawapa thawabu wote wanaomwendea.
he gives reward all those who goes to him.
Ngoja nikutie moyo, wanaume na wanawake watafanya dhambi mpaka watakapoamini Mungu yupo.
Let me encourage you. Men and women will commit sin until when they have believed in the presence of God.
Ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi,
That's why you are a witness.
huwezi kufanya dhambi mbele ya mume wako.
You cannot commit sin before your husband.
Kwa nini?
Why?
Unajua yupo, unajua yupo na unamuona.
You know, he's there before you. And you see him.
Ndio maana hata wewe mwenyewe hapo huwezi kufanya dhambi mbele ya mchungaji wako.
And you cannot commit sin before your pastor.
Huwezi, huwezi.
You cannot do that.
Na ndio maana wewe mwenyewe huwezi kufanya dhambi mbele ya mume wako, maana unamuona yupo.
That's why you cannot commit before, because you see them.
Na ndio maana kama umedhamiria unahitaji kuzini, mfano
That's why once you are intentional,
utagundua mume wako, mke wako, mume wako agundui. Utahakikisha mume wako au mke wako haelewi.
you make sure your husband or your wife doesn't understand anything.
Ndio maana wale wanaume wazinzi
That's why those who commit adultery,
ambao hapa hawapo, nyinyi mlivyokaa taratibu hivi, sidhani kama kuna mzinzi hapa.
I'm not so sure as to whether we have such people. I'm not so sure to whether we have such people.
Kama nisema uongo ili uniokoe na dhambi, wazinzi munipungie ili nisije nikaingia dhambini.
Would you kindly wave to me?
Basi niko salama mpaka sasa.
So I'm safe as for now.
Usalama wangu uko sawa.
I'm safe.
Mlipokaa mkao sioni wazinzi hapa.
The way you look, I don't see any people committing adultery.
Ila wale wanaume wazinzi
But as for those adulterers,
wanahakikisha meseji zao za zinaa
they make sure that all the messages
mke wake hawezi kuona.
won't be accessible by their wives.
Kakutana na kesi moja, mwanaume mmoja mzinzi, yeye alikuwa anaacha ile simu ya michepuko kwenye gari.
I came across a certain case, a certain adultery. He could leave the other phone in the car.
Kwa hiyo akifika nyumbani pale kuna simu ambayo iko tu special kwa ajili ya michepuko inaachwa kwenye gari.
So it's like he could always make sure that there is a special phone for the side chick.
Siku isiyokuwa na jina,
So on this very nameless day,
maana Mungu amekusudia kutuokoa.
because God is intentional in saving us.
Ilikuwaje sijui.
How did it take place? I don't know.
Mama akaiba ile simu,
The woman came across the phone
akaenda akaisoma.
and picked up and read.
Hajamaliza akazimia.
Before she came to the end, she fainted.
Akazimia. Watu wakampepea hapo, pepea, pepea, pepea.
So started fanning her.
Akiinuka tu hivi akasema ile simu iko wapi?
She couldn't even remember the phone.
Sasa wengi hawaelewi kwa nini simu. Simu iko wapi?
Oh, where is the phone?
Wakimpatia, akishika ameenda.
They gave her, holding it, faint.
Nataka niwaambie,
I want to tell you,
kama wanaume wangeamini Mungu yupo,
if men believe that God is there,
kama wanawake wangeamini Mungu yupo,
if women would have believed in the existence of God,
unapata hapo ujasiri wa kufanya dhambi?
how do you go about confidently committing sin?
Maana Daudi ameshaandika, ukienda mashariki yupo,
Because David wrote, if you go to the east, he's there.
ukienda magharibi yupo, ukienda chini yupo, ukienda kwenye kichaka yupo.
You go to the west, he's there. You go over there. You go to the thicket, he's there.
Unapata wapi nguvu ya kufanya dhambi mbele ya Mungu?
How do you go about boldly committing sin before God?
Hiyo nguvu unaipata wapi?
How do you go about doing it?
Yaani kwa mfano wewe wanadamu, ndio maana anasema wote wanaomwamini na kuiamini Injili ni lazima kwenye utakaso waamini Mungu yupo,
For instance, the man, that's why, who believe in him and believe in the gospel, they must believe in the presence of God in sanctification.
na kwa sababu yupo atatoa thawabu.
And because he's there, he will reward them.
Atatoa thawabu.
He will reward them.
Atatoa zawadi.
He will give the reward.
Siku moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja nikashangaa.
One day I was reading a certain book.
Labda kuna siku kama nikikumbuka nitaisoma hapa.
I will read someday.
Anasema kuna saa shetani anapiga mihuri matendo yetu mabaya,
He says there is Satan stamps all the bad deeds.
alafu anaenda kumdhihaki Yesu.
And later on, he goes to Jesus.
Anasema angalia kafara yako.
He says, you just have a look at your sacrifice.
Huyu ni mwanao uliomfia pale Calvary,
This your child for whom you died on Calvary
anajiandaa kukulaki ujapo mara ya pili.
and is preparing to usher you.
Haya ndiyo maandalizi.
These are the preparations.
Nataka niwatieni moyo.
I want to encourage you.
Hatua ya pili kwenye utakaso
The second stage in sanctification, you have to believe in the presence of God.
ni kuamini Mungu yupo, na kwa uwepo wa Mungu
With the presence of God,
atatoa zawadi,
He is going to reward you.
atawapa zawadi.
He's going to reward you.
Walioelewa hii, wanaoelewa hii hawawezi wakaficha dhambi zao Kwa wanadamu.
Those who have understood this, those who have understood this, They cannot hide the sins before men.
Maana habari njema ni hii.
Because the good news is that
dhambi zako unaweza kumficha mchungaji Warumbe,
you can hide the sin before Pastor Warumbe.
Lakini kule juu.
What about above?
Na nataka nikupatie ushahidi mmoja hapa
I want to give the testimony
ili uweze kunielewa vizuri.
In order for you to be able to comprehend.
Siku moja Yesu akiwa anapiga piga kwenye vijiji vyake hapo,
One day, Jesus
akapanga ratiba yake, maana anakwambia kwamba mambo ya wokovu yamepangwa.
Had his schedule.
Akasema saa hii hapa ninaenda pale kwenye kile alafu sikia habari njema.
He said, well, Listen the good news.
Zamu hii
At this time around,
nitafukuza wanafunzi wote.
I'll chase away all the disciples.
Unajua kwa nini anataka kuwafukuza wanafunzi?
Why is he wanting to chase away the disciples?
Hawa wanafunzi walikuwa hawajatakaswa.
The disciples had not been sanctified.
Japokuwa walikuwa wamehesabiwa haki. Japokuwa walikuwa wamehesabiwa haki, lakini hawakuwa wamepata utakaso wa neno.
Even though they were justified, They were not sanctified by the word.
Akawaambia, nendeni mkanunue chakula.
So he told them, Go to the city.
Wakaenda kununua chakula.
They went to buy some food.
Akamleta yule mama yule Msamaria yule mama.
And he allowed the Samaritan woman,
Njoo hapa tukutane, maana wokovu wako ni leo.
Come here, I want to save you today.
Na yule mama anaenda kisimani.
The woman went to the well, Only to find that Jesus sat there.
Anafika hapo anamkuta Yesu yuko hapo. Mama, nipe maji.
Bring me some water.
Na kama mama kalikuwa ni kakahaba, kwa hiyo sauti yake iko vizuri.
And she was a professional sex worker.
Mama akaanza ligi.
So it's like she began the battle.
Wewe ni nani?
Who are you?
Kwa nini niombe maji?
Why should I give you water?
Na unajua saa hiyo anarembua, maana anajua kwamba dili limeshatiki hapo.
And it was like she knew that this was the right candidate.
Kaligi kakaendelea endelea.
So she kept on seducing
Walivyoendelea na maneno mengi,
with a lot of explanation,
mwanamke akafanya maamuzi,
and she made a decision.
Akasema, nipe hayo maji,
She said, Give me the water.
Nipe hayo maji, nisione kiu tena.
Give me the water So that I cannot thirst anymore.
Yesu akasema hapa, huyu bwana, huyu dada ameshakubali utakaso, maana amekubali neno.
Jesus said, this has accepted the sanctification.
Amekubali neno.
She has accepted the word.
Unajua shida, ndio maana Biblia inasema kwamba makahaba watawatangulia mbinguni.
And that's why it is written, the harlots will go first in heaven.
Kwa hiyo yule mama alikubali neno.
So the lady accepted the word.
Sikia sasa habari njema.
Listen, listen.
Akasema nenda ukamlete mume wako.
He told her to bring the husband of hers.
Kale kadada kakaanza, sina mume, sina mume.
The lady, I don't have a husband. I don't have a husband.
Sasa Yesu anataka mpatie historia
So Jesus wants to bring in the history.
Aelewe kwamba sister, ninakuelewa vizuri mno.
I get you, sister.
Umesema vema kwamba huna mume, maana umekuwa nao watano, umekuwa nao watano,
You have said it right. You don't have a husband. You have had the five.
Na huyu sasa hivi uliye naye,
And even the current one, the current one Is not yours.
huyu uliye naye sio wa kwako. Yule mama, yale maneno
The lady, these words,
ni kwa karne hii, kwa karne hii,
given this century,
wale wote ambao hawajawahi kupata utakaso,
those who have never been sanctified,
ukiwaambia neno
if you tell them the word,
wanakasirika.
They end up being angered.
Maana unajua huyu mama ingetosha kumshambulia Yesu.
This lady would have attacked Jesus.
Kierere, kierere, hayakuhusu.
Why are you over excited? You have nothing to You just leave me.
Hey, niache. Hey, hey.
Those kind of stuff. Those kind of stuff.
Kale kamama kalielewa maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Masihi kinatakasa.
That lady understood The words emanating from Jesus sanctify.
Yule mama akabadilika,
The woman changed.
akakoma, maana unajua alikuwa ni kahaba. Nataka usikie neno la Mungu linavyofanya.
She was a prostitute. I want you to just look at the way the word of God does things.
Sasa huyu mama aliyekuwa kahaba, baada ya kutakaswa na neno,
So the woman who once was a prostitute, having been sanctified by the word,
akatumia karama ile ile ya ushawishi,
she made use of the same persuasion.
akaenda akaongoa kijiji chote. Nataka muje niwapeleke kwa Aliyeniambia habari zako.
She went and conveyed to the entire village.
Unajua hata wanafunzi walikuwa hawajamuelewa.
Even the disciples,
Biblia inasema walipokuja wakuta Yesu alivyokaa na yule mwanamke.
when they came back seeing Jesus with the lady,
Huu ndio ubaya wa wale watu ambao hawajatakaswa.
the challenge of those who are not sanctified.
Biblia inasema kwamba aliwakuta wameketi vivi hivi,
They just sat over there.
ila hawakusema neno.
They said nothing.
Kwa nini hawakusema neno?
Why didn't they say anything?
Biblia tu imeandikwa kistaarabu, walizungumza mengi mno ndani ya mioyo yao.
And it's like the Bible has said it politely, but in actual sense, they said many things in their heart.
Hoja ya kwanza, Pastor Izungu,
The first argument is,
kwa nini tutume wanaume wote kununua chakula?
why were all of us sent to the city?
Unajua hizi akili ambazo hazijatakaswa.
The minds which are not sanctified,
Moja, kwamba kwa nini mama Urio wanaume 12, chakula gani hicho?
why? Or what kind of food?
Halafu anapotufukuza wote 12,
And he expels all of us
amekuja ameketi na mwanamke tena kisimani.
only to sit together with a woman at the well.
Alafu ilikuwa ni muda wa mchana,
And it was sometimes at the afternoon.
na mchana sio muda wa kwenda kisimani.
And that's not the right time to go to the well.
Wale walio kule vijijini wanafahamu muda wa kwenda kisimani.
Those who once lived in the villages know that.
Kwa hiyo hawa ambao akili zao hazijatakaswa hawawezi wakaona mambo mema.
So these whose minds are not sanctified cannot see good things.
Na ndio maana sasa ukimkuta mzee wa kanisa, ukimkuta mchungaji, ukamkuta shemasi ambaye hajatakaswa na neno,
No wonder. Once you come across a church elder, a pastor, and a deacon who is not sanctified by the word,
anawaza upumbavu siku zote.
he thinks of stupidity all the time.
Akimwona mvulana na msichana wanazungumza,
Looking at a young man and a young woman,
hawezi kuwaza injili.
he cannot think of anything good.
Hawezi kuwaza injili.
He cannot think of the gospel.
Mwenzetu kama sitaki niongee sana,
I don't want to talk much so that I cannot offend my God.
nisije nikamkosea Mungu wangu. Umeshamkosea, acha mkwara. Umeshamkosea.
You have offended him so far.
Umeshamkosea.
You have offended him.
Sitaki niongee sana.
I don't want to talk much.
Alivyokuwa anaongea na yule kaka,
The way she was talking to the young man,
nisiongee mengi, ngoja tukomee hapo.
let me just end up there.
Nini ambacho kimejaza akili yake?
What is it that is in the mind?
Maana na mtu aliye na hisia ya kuhisi watu wazinzi,
A person with all these very speculations,
hayo ndio yamejaza moyo wake.
those are the things filling in his heart.
Maana yale ya kujazayo ndio yanayotoka.
Because that which fills you is what
Wale wote ambao wamejazwa na neno la Bwana wataona malaika,
those with the word of God, they'll see the angels, they'll see the light,
wataiona nuru, watakuwa na mtazamo chanya.
they'll be having a positive.
Ninawatieni moyo mchana wa leo,
I want to encourage you today,
kubali kutakaswa na neno.
accept being sanctified by the word.
Maana nataka nikutie moyo, wale waliotakaswa na neno,
Because I want to encourage you, those who have been sanctified by the word,
mambo yakiwachanganya, neno lilishawachorea barabara.
once they are stuck, the word had already given them the direction.
Ndugu yako akikukosa, nenda ukamwone wewe na yeye pekee,
My friend, if a person offends you, go alone and meet him.
wewe na yeye pekee,
You should be the two of you.
alafu muyajenge.
After which you just settle the matters.
Sasa wale ambao leo hawana neno,
As for those without the word,
ambao wamehesabiwa haki na hawajatakaswa,
those who are justified yet they are not sanctified, as they come to church,
wakija kanisani ni mawazo yao yanawapeleka.
it will be their thoughts bringing them to church.
Na nataka niwaambie, kuna walio wengi mno hawataingia mbinguni kwa sababu ya dhambi za hisia,
I want to tell you, many people won't go to heaven because of speculations.
kwa sababu ya dhambi za hisia.
Because of speculations.
Na dhambi za hisia ni matokeo ya kutokutakaswa.
And this kind of sin is a result of not being sanctified.
Maana wale ambao neno la Mungu limewatakasa watafuata neno, watafuata neno.
Because those who are sanctified by the word, they'll be adhering to the word. They'll be adhering to the word.
Sisemi kwamba watachanganywa na mwenendo mbovu.
I'm not saying they won't be confused by bad things.
Utawachanganya, utawachanganya,
They'll be confused sometimes.
ila neno Neno, neno.
But The word, the word, the word.
Na neno hilo ambalo linapokwenda, kama huyu kaka naye ametakaswa na neno,
And when the word goes forth, if this very young man is sanctified by the word,
nikimwambia dhambi yake
when I tell him about his sin,
atakuwa rafiki yangu.
he'll be a friend to me.
Ataniambia niombee, ataniambia nimekosa, ataniambia mchungaji, ataniambia mzee wangu wa kanisa, ataniambia shemasi wangu, nimeanguka, nimeanguka, nishike mkono uniinue tena.
He'll tell me, please. He'll say, I'm sorry. Dear church elder, dear deacon, I have fallen. I have fallen. Hold me. Hold me.
Ila wale ambao wameingia kanisani hawajakubali neno liwatakase,
But for those who have just come to church, they have not accepted sanctification,
mutawasha taa
they'll be,
na anajua dhambi amefanya.
and you know,
Nikamtembelea mtu mwingine,
I once paid a visit to a certain person
nilisikia bwana ana harufu ya zinaa zinaa,
with regard to this very adultery.
na watu wanasema namna hakuna anayemfuata.
And many people were talking about him only to find they could not approach him.
Mimi Bwana akanitia moyo, nenda kamuone.
But he encouraged me, I'll go and see him.
Nikafika, nikaomba naye,
I went there. I prayed together with him.
nikaomba naye.
I prayed together with him.
Nikamwambia mtumishi,
I said, dear servant,
kuna harufu zinasikika,
I don't hear some rumors.
kuna harufu zinasikika rafiki, kuna kazi naka natajwa.
Some rumors. Adultery is being mentioned.
Hebu niambie,
Tell me,
ninyi watu wa Mungu,
you people of God,
mtuombee wachungaji.
I pray for us.
Unajua mimi ninaongelea polepole sasa, maana ni jambo ambalo Biblia imesema myamalize.
Because the Bible tells that,
Yeye akapaza sauti.
so very bold.
Sasa mimi naye ninaona hivi bwana, pale ni kwenye nyumba ya wapangaji. Na pole pole basi. Hapana, mchungaji akanitukana matusi yote.
So insulted the pastor.
Wachungaji wengine kiherehere, kafupi, umekosa kazi za kufanya. Kama mtu wa Mungu, mimi nimesikia, nimekuja kuuliza yaishe.
Look at the pastor.
Hapana, umezoea na nilikuwa nakusikia sana, nilikuwa nakusubiri.
No. No.
Hey, kama mtu wa Mungu, samahani, ila mimi nilisikia.
I said, excuse me, but I just heard.
Akasema ndio ukome kusikia maneno ya umbea.
He said, stop doing so.
Sasa mimi kama mtu wa Mungu, niko salama. Anasema hapana, mchungaji mzima hauna kazi ya kufanya.
Don't you have anything to do?
Akanitukana na kunitukana na kunitukana.
So he insulted me.
Nikamwambia mtu wa Mungu, samahani,
I said, excuse me.
basi omba na mimi niombe.
So let's pray.
Sema omba na wewe mwenyewe na maombi yako.
You just, hey,
Sasa mchungaji, naombea jamani, mimi nimesikia habari.
how do I go about doing it?
Haya bwana, mimi nikamwombea.
It's okay. So I prayed for him.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili.
And it was on Sunday.
Nikamaliza,
I did it.
nikaondoka.
I left.
Wakati tupo kwenye ibada kanisani sana,
On Wednesday, while in the service,
akafumaniwa gesti na mwanamke yule yule, niko habari zake,
she was arrested hand-handed in the guest house with the same lady.
na alipigwa,
And you know,
alichapa kichapo kitakatifu.
she was badly beaten.
Moyoni nikimwangalia kama Warumbe, anasema kwamba ngoja kwanza Bwana afundishe watu wake.
Looking at him, I just said, okay, let the Lord teach.
Lakini sasa nikimwangalia kama aliyetakaswa,
But looking at him,
kahuruma kanakuja, hey Yesu, kwa mtu wako.
so I could sympathize with him.
Sasa ngoja nikwambie, nikaenda kumuona.
Let me tell you, I went to visit him.
Unajua alikatwa katwa.
Badly beaten.
Kwa hiyo nikamtembelea kwenda angalau nimuombee.
So I paid him a visit.
Aliomba shida, alivyoniona yani ni mgonjwa bado,
When he saw me, very sick,
aoni dhambi yake,
he couldn't see the sin.
anasema nilimlaani.
He said, I have cursed him.
Sasa.
So you have cursed me.
Baadaye Bwana akanipatia ujasiri, nikasema ulivyokatakata hivi unaweza ukafa, sitaki ufe na dhambi,
Later on, I don't want to die in sin.
nataka niombe na wewe.
I want to pray with you.
Nikagundua hakuna ambaye aogopi kufa.
I recognize there is no person who is in.
Aliposikia kwamba atakufa,
When he heard about dying,
akasema njoo mchungaji tuyamalize.
he said, okay, let's settle the matter.
Watu ambao hawajatakaswa na neno ni mgogoro.
Those who are not sanctified by the word is a challenge.
Nikaongea naye mimi nikaomba naye, nikaambia kwamba sasa hebu sasa sema.
So I prayed together with him. I prayed with him. I said,
Akasema pastor, kabla sijafa,
Pastor, before I die,
hilo ni kweli, Ni kweli nilifanya.
It's very true, I did it.
Na mimi nikakoma naye. Sasa kwa nini ulikuwa unanitukana?
I said, why did you insult me?
Pastor, tuyaache, hatuyaachi, tunayamaliza.
Yeah, let's settle the matter.
Niambie kwa nini ulikuwa unanitukana na unajua kama kitu ulikuwa unafanya?
Tell me, why did you insult me while you knew?
Pastor, na machungu sana moyoni mwangu. Wewe tuyaache tu hayo maumivu nilionayo, ukiongea hapo unaniongezea maumivu.
Let's just leave that, Pastor.
Ndipo nikagundua.
It's when I recognized, I realized
Kubali kutakaswa na
being sanctified by the word.
kubali kutakaswa na neno.
Accept being sanctified by the word.
Sasa tunataka twende tukale,
Now, we want to go for lunch
maana injili haiishi kwa siku moja.
because we cannot go to the end of the gospel.
Ngoja twende tukale,
Let's go and dine.
na mchana jioni
And later on,
tutamaliza kipengele, alafu tutaeleza habari ya sadaka kidogo.
we are going to talk about the offerings.
Ila nataka nikuambie,
I want to tell you,
pamoja na mbingu kufanya mambo yote ya wokovu wako,
irrespective of the fact that heaven did all the things for your salvation,
hakuna neema inayokutoa katika neno la Mungu.
mind you, there is no grace that removes you from the word of God.
Hiyo neema inayokutoa kwenye neno la Mungu,
The grace which takes you away from the word of God,
ninakuthibitishia
I want to assure you,
haitoki kwa Mungu wa mbinguni.
doesn't emanate from God.
Tusimame tuombe.
Let's rise for a word of prayer.
Muombe Mungu akusaidie.
Let's ask God to help us.
Mwambie Mungu akutakase.
Tell God to sanctify you.
Jizoezeshe kusoma neno la Mungu.
Get used to reading the Word of God.
Nataka niwatie moyo.
I want to encourage you.
Jizoezeshe kusoma neno la Mungu
Get used to reading the Word of God and to believe in it.
na kuiamini neno la Mungu. Jana tulisema Ijumaa,
Yesterday we said on Friday,
leo tunasema kesho kutwa
and today I'm saying the day after tomorrow we'll be having baptism.
tutakuwa na ubatizo. Maana miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa ufanye,
Because what we have to do
maana kwenye utakaso
in this sanctification
na kuumbiwa moyo mpya,
and being given your heart,
Roho Mtakatifu hata kusomea Biblia,
the Holy Spirit won't study the Bible for you.
hata amini Biblia kwa niaba yako,
He won't believe the Bible on your behalf.
alafu hata ungama dhambi zako.
And again, he won't confess your sins for you.
Na ikiwa hujatoa maisha kwa ajili ya ubatizo,
If you want to,
kabla hujatoa, kama haujatoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo,
if you haven't surrendered yourself for baptism,
toa maisha yako sasa.
would you kindly surrender now?
Neema ya Kristo
The grace of Christ
haitoi kibali ya kwenda kinyume na alichokisema Mungu.
doesn't permit you to go against what God said.
Kama alisema ubatizo ni wa maji mengi,
If he said baptism is in much water,
neema yake haitaleta ubatizo mwingine.
his grace won't bring something different.
Haujabatizwa?
You are not baptized?
Njoo hapa mbele tukuombe.
Come up from here.
Kama jana ulipata nafasi ya kujitoa,
If yesterday you gave yourself to Jesus,
nafasi hii iko kwa ajili yako.
this is yet another opportunity.
Tembea, njoo mpe Yesu maisha yako.
Would you march forward?
Usiwaze sana.
I don't contemplate so much.
Wamwendaye Mungu lazima amini Mungu yupo.
Those who trust God, they have to believe that He's there.
Kama upo, tembea mbele hapa tuombe na wewe.
If you're out there, would you come up from here?
Tembea mbele hapa tuombe na wewe.
Would you come up front so that we can pray together?
Usiseme leo nani anakuwa kwanza, leo ni zamu yako kuwa kwanza.
You can be the first one.
Bwana abariki sana.
May God bless you.
Bwana abariki sana.
May God bless you.
Bwana akubariki sana mtumishi.
May God bless you.
Je, kuna mtu mwingine? Tembea tu njoo, wala usiogope.
Would you march forward?
Tembea wala usiogope.
Don't be afraid.
Upasi kuwa na mashaka.
You don't have to be worried.
Neema ya Kristo ipo,
The grace of Christ is there.
ila neema yake haijawahi kupingana na neno lake.
And His grace has never gone contrary to His word.
Yesu anakuita njoo, njoo mbele hapa.
Jesus is calling upon you.
Njoo, nataka niombe ombi la maalum kwa ajili yako.
Would you kindly come so that we can pray together?
Nataka tuombe maalum kwa ajili yako.
We are going to pray for you.
Mpe Yesu maisha yako ubatizo.
Would you surrender your life to Jesus?
Maana tunatakaswa kwa neno.
Because we are sanctified by the word.
Na neno linakutaka kubatizwa.
And the word requires you to be baptized.
Kwa nini usitii hilo neno?
Why don't you obey the word?
Tembea mbele hapa, tunataka tuombe.
Would you kindly walk up front?
Hawa alileta tunda.
Eve brought the fruit,
Hawa ameleta Masihi.
and yet Messiah came.
Na Masihi
The Messiah sanctifies us.
utakasa kwa neno lake. Kama uko mahali hapa, njoo hapa.
If you accept that, would you kindly come here?
Usiangalie mapito yako kwamba nitawezaje.
Don't look at your deeds.
Mwingine akaniambia, Pastor, nikibatizwa sasa hivi
Somebody said, if I'm baptized right now,
nitaweza maisha yangu yote kweli?
will I be able to live consistently throughout my life?
Kwani mimi naamini nakuuliza swali.
And let me pose a question.
Umebakiza muda gani kuishi duniani hapa?
For how long will you be keeping on living?
Maana mwingine anaogopa kujitolea kwamba na maisha yangu yote, kumbe hajui kwamba amebakiza wiki moja.
Who knows? Probably you have remained with only a single week.
Toa maisha yako kwa Kristo mchana wa leo.
Would you commit your life to Jesus?
Tembea, njoo mbele hapa.
Would you kindly walk up front?
Tunaenda kuomba.
We're going to a word of prayer.
Unaweza kuwa jasiri ukatembea?
Can you walk up front?
Tuombe.
Let's pray.
Baba wa mbinguni,
Our Father in heaven,
umetupatanisha, ndio maana hatujafa.
you have reconciled us, that's why we did not die.
Umetufunika na vazi lako la haki, ndio maana tuko hai.
You have covered us with your righteousness, that's why we are alive.
Tuletee utakaso wa neno lako.
Bring us sanctification by your word.
Mchana wa leo naomba utumwagie utakaso wa pekee.
We ask you to power us with the
Kama ulivyofanya kwa wanadamu wa dhambi walioishi kabla yetu,
In much the same way you did in the past,
tufanyie tena jioni ya leo.
we ask you to do it this afternoon.
Na hawa ambao wametoa maisha kwa ajili ya ubatizo,
And these who are ready for baptism, accept them.
wapokee tangu sasa. Wamwagie nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Give them the power of the Holy Spirit.
Utuandae kwa uzima wa milele.
Prepare us for eternity.
Tunapoenda kwa mapumziko mafupi mchana wa leo,
As you go for a short break, go with us.
nenda pamoja nasi kwa jina la Kristo.
In the name of Christ, Amen.
Amen. Amen.
Amen.